Maamuzi ya kikao cha tarehe 11 Septemba mwaka huu kilichofanyika au kilichofanywa na chama kimoja cha siasa kule Ngulelo mkoani Arusha. Kikao ambacho kimeazimia kuwatumia na kuwachochea vijana kwa kuzusha tuhuma dhidi ya jeshi la polisi, kufanya siasa chonganishi kwenye misiba na kushusha morali kwa jeshi la polisi ili washindwe kufanya kazi yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Lakini nashukuru katika kikao hicho hicho mkutano ulibaini na ulitambua kwamba nchi hii ya Tanzania ina intelijensia kubwa na kwamba walipeana onyo wanapofanya mipango yao miovu watumie vyema fursa walioipata kwenye R4 ili mipango ile waseme tumeruhusiwa, falsafa ya R4 imeturuhusu, kwa hiyo wanafanya mipango yao miovu huko. Lakini nawashukuru kwamba wametambua nchi hii ina intelijensia kubwa, na ushahidi ni kwamba yote yaliyosemwa kule mimi ninayo. Huo ndio ubora wa intelijensia yetu. Kwa hiyo nataka niwaambie vikao vyote vitakavyokwenda kupanga uovu huu, uovu unaopangwa tutaupata. Kumepangwa sijui kushusha moto mpaka Samia aseme basi nimesarenda naondoka. Hiyo serikali ya samaki. Hiyo ni serikali ya samaki ndugu zangu. Make samaki kila akiwa mkubwa na akili inafanyaje? Hiyo ni serikali ya samaki, lakini serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiondoshwi hivyo. Haiondoshwi hivyo. Sasa kwa kutumia kofia ya Amiri Jeshi Mkuu katika nchi hii, niseme kwamba tumeapa kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba tutafanya kila linalowezekana kuimarisha ulinzi wa maisha na uhai wa Watanzania kwa kuwa ni jukumu letu. Kwenye wajibu huu wala hatuhitaji kuelekezwa na mtu yoyote nini cha kufanya, kwa sababu katiba yetu ina maelekezo yote jinsi ya kuendesha serikali yetu, na hakuna mtu anayeumia haya yanapotokea kama tunavyoumia Watanzania. Hatukubaliani na yanayotokea, tunaumia sana kuona haya yanatokea. Kifo chochote kile kinatuma Watanzania. Hii ni damu yetu Watanzania. Wengine wanapotaka kuonesha huruma yao, basi tunawasihi wafanye hivyo kwa kufuata makubaliano ya mahusiano ya kidiplomasia ya kimataifa kama ilivyoelezwa kwenye Vienna Convention on Diplomatic Relations ya mwaka 1961.
Usalama wa taifa hapa mlioko hapa, na namwambia Rais Samia, msichukue taarifa za ajabu ajabu mitaani kuhusu CHADEMA. Sisi tunapokutana hatukutani kupanga send off, tunapanga kuwatoa nyie madarakani kwa njia halali. Tunapokutana vikao vya kamati kuu tunapanga kumtoa Samia madarakani na CCM kwa njia halali. Nilipoita hapa, sijawaita hapa kuja kusherehekea Krismasi, tumekuja kuongea namna ya kuwatoa CCM madarakani hadharani. Kwa msiwe mnavizia vikao vyetu, mnasema hao kina Lema wanapanga nini? Tunapanga kuwatoa madarakani, mmeshindwa kuongoza nchi, period. Tunapanga yani send off sisi? Tunapanga kipaimara. Hapa tumekuja kumsema, na hapa kamrekodini Lema atasema nini? Hapa nimekuja kumsema Samia na serikali yake. Sikuja kumsema mke wangu hapa, nimekuja kumsema Samia. Kwani tumekuja kufanyaje hapa? Hapa tumekuja kuisema CCM. Kwa hiyo polisi wanarekodi hivi. Tena wanatusaidia kusambaza habari. Polisi wengine wanaokokea kwenye meseji zetu huko huko. Kwa ndugu zangu, watu wa Arusha, nawasihi sana tushinde ubinafsi.
Wa kufikiri ukiwa salama wewe inatosha. Hauwi salama wewe kama mwenzako hayuko salama. Unakuwa salama wewe kama mwenzako pia yuko salama. Wafanyabiashara na matajiri mnaojipendekeza kwa CCM. Jana juzi nimeona Rais Samia alitweet akakemea, akasema waliomuua Ali Kibao polisi wafanye uchunguzi haraka iwezekanavyo. Baada ya siku mbili nikaona matajiri na wenyewe wanasema wanaunga mkono. Nikaona chao na wenyewe wanaunga mkono. Huyu mama asingetoa kauli hiyo, wao wangekaa kimya. Wakaa kimya. Wakaa kimya. Lakini mwenyekiti wetu ametangaza. Amesema, ndugu zangu, Marekani ingekuwa ni nchi zilizoendelea, mtu mmoja akifa hata kama ni kichaa barabarani kwa kosa la kuuawa, wananchi wanaingia barabarani kudai haki yake. Na ni kosa la kumfanya rais aliyoko madarakani kuachia nchi. Kwa sababu kazi ya kwanza ya rais kama amiri jeshi mkuu ni kulinda uhai.